Uchawini kuna tangazo na kitendo cha wewe kuokoka, wachawi uwapige. Mimi nimekaa uchawini, usiwapige. Wewe ni adui yao, upige usipige, wewe kwao ni adui, kwa sababu unaona kabisa adui na kwanza watu wa tunajua ni walokole hawa. Kwa hiyo watandike, usiwatandike, wewe ni adui. Sasa ni bora kuwapiga ili wakuachie, ama bora ukae wakutese? Piga wakuachie. Hey! Bwana asifiwe sana. Bora uwapige wakuachie. Biblia inasema unapojiona uko shwari ndipo uharibifu unakuja. Usijione uko salama, wala hauko salama, mtu wa Mungu. Unachotakiwa ni kukaa kivita vita, sio wote wanaofurahia maisha unayoishi wewe. Nilikwambia kwa wachawi nataka kukopeshana nyama uchawini. Nilikueleza. Anakula nyama za wenzie. Inafika mahali anatafuta watu anaua, kikosa. Anakwenda uchawini saa 6 usiku. Jamani wenzangu mna mnofu hapo. Naomba mnigaie kidogo nile ukula sehemu ya mguu. Nataka nile hapo nipate nguvu za kuroga. Wanamwambia hivi, tunakukopesha nyama, wewe utatulipa nini? Unayemla ni mama wa miaka 47. Wewe utatulipa nini? Tena mjamzito, wewe kuna watu wawili hapo. Anasema mimi nitawalipa mwanangu Mama Rosi anayeishi Mwanza, anayefanya kazi TANESCO. Muueni yule yule mjamzito akienda kujifungua Bugando. Mmalizieni kule kule. Basi wanamwambia karibu kula. Atakula. Akisha kula ataharibu maisha ya watu, ndoa za watu, biashara, watu watapigwa magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kutengenezwa. Tarehe ikifika, bahati nzuri tu yule mama aokoke. Asipookoka kule wakimsachi, utashangaa maskini ya Mungu kaenda kujifungua kafa ghafla theater. Ni kwamba tayari alipa deni kule. Sasa bahati nzuri akiokoka kule wakikusacha wakupati. Wanachofanya tu anamfuata yule mchawi, wewe umetupa nyama fake. Mbona mtu wako tunamfuatilia hatumpati? Na ndio maana nimekuambia hata kipindi kile nimesema, ukiona anatokea mtu kukushawishi kukuondoa kanisani, kukupeleka mahala pengine, jua mtu huyo kakukopea nyama uchawini, na huwezi kuwa salama hata kidogo. Lazima utakwenda utapata shida tu. Utashangaa maskini alikuwa anasali pale kwa Ngai, alipotoka kaenda kafa ghafla kagongo. Tayari yule mtu kalipa rejesho lake uchawini. Wana marejesho wale, anakula za wenzie tayari. Sasa mimi nitawalipa, wana vikoba vya kichawi kule kulipa nyama za watu. Utapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Bwana asifiwe sana. Watu tumekaa ibada, watu hata sio watu wa ibada. Mimi nimetumikia uchawi miaka 6. Sijawahi kuacha kwenda kuroga hata siku moja. Iwe mvua, iwe jua, unaumwa mzima, kwenda ni sheria. Kwenda ni sheria. Siku moja niwaambia hapa naumwa na jino. Nikasema nitaenda saa 7:15, nikalala. Wenzangu wakatangulia kwa sababu mimi ndio kiongozi wa kule manga kule, nyimbo za kichawi kule. Nikasema ngoja kwanza nilale, nitaenda baadaye. Kipenga kikalia, wakaenda. Nikatoka 7:15 kwa adhabu niliyopewa, kichwa chini miguu juu. Karibia saa nzima sura inakuvimba hivi, wenzangu hata hawajali. Kwa nini hawajali? Kuna kombe huwa wananyweshwa, ubongo wa mwanamume tasa asiyezaa unachemshwa, wakishaweka na wino wa zafarani kutoka Arabuni, kuna dua inasomwa pale, wananyweshwa kuondoa binadamu. Mchawi atakaye mamako mzazi anakupiga kafara kufa na ufe, wala hajali. Akisha kunywa na uondoa binadamu. Na kama jana yake nilitumwa hospitalini, watoto wachanga karibia 50 nimewapeleka. Walichofanya wanachoma moto, wanasagwa, wanatokea majivu meusi, ndio ule uchawi unauzwa 500,000, milioni 5, huo kijiko 500,000. Mganga ndo ananunua yale mavumbi meusi kwa ajili ya kukupa zile dawa wewe kwenye kilinge chake unapokwenda. 500,000 majivu ya watoto wachanga. Unaelewa kweli? Wangapi mko hapa? Mbona kama hampo? Hapa kuna shida, mnajua? Au mnasikiliza sana? Omba mtu wa Mungu, usilale. Usilale kamanda, usilale. Bwana asifiwe sana. Usilale, huwa naumia sana unapokwenda mahali umeacha ulishafundisha, lakini unawaona kabisa watu katika ulimwengu wa roho hakuna connection. Yeye unaona kabisa watu wafika mahali wamekata tamaa. Wala usikate tamaa, mtu wa Mungu. Songa mbele, Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Bwana asifiwe sana.